Taarifa za mpendo wetu Hadija Shaibu bado zinazidi kuendelea, na hapa inaweza ikaonekana kuwa moja ndani ya tamasha kubwa ambalo linafanyika na Wasafi Company. Inaweza imetoa taarifa leo hii ambayo imeandikwa kwamba kutokana na msiba wa mpendo wetu Hadija Shaibu Dida imetokea Oktoba tarehe 4 mwaka 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini, ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Hadija Shaibu Dida alikuwa ni mdau mkubwa wa burudani, na sio tu bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na aliyeweza mara kadhaa kuandaa tamasha yake ya muziki wa taarabu katika maeneo tofauti tofauti ya nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa watangazaji na wapenzi wa kazi zake, bali ni pigo kwa kamati nzima ya Wasafi Festival. Tamasha la kamati ya Wasafi Festival 2024 inatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hii ni pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi, kusherekea maisha ya malkia wa kipaza Khadija Shaibu Dida, Wasafi Media. Hii ni moja ndani ya taarifa ambayo kwa sasa imeweza kuonekana kwenye kampuni ya Wasafi Media, ambayo imeweza kuposti na kusema kwamba ni moja ndani ya vitu ambavyo wameona hawawezi wakaviendeleza kama kufanya jambo ambalo linaweza likawatia hatarini. Na hii pia ni moja ndani ya mapicha ambayo mnaona kwenye screen zenu, kwako wanaandika kwenye kitabu cha maombolezo, na hapa wakisema kwamba pumzika malkia wa kipaza. Hii ni moja ambayo Watanzania wanajivunia kuona wamempata malkia ambayo ameweza kutetea entertainment nzima, hasa hasa upande wa taarabu. Na hii niseme kwamba Mungu alichukua alichotupatia, na kazi ya Mungu haina makosa. Popote hupo, endelea kufanya jambo ambalo litawafanya watu wakukumbuke hata kama hautokuwepo. Niite KUBE_DRAMA DRAMA ubuki ususera abakobwa bose. Make sure nitazidi kupatia zile update ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikumbushie tena pia msanii Mista Champagne kutokea Burundi ameweza pia naye kuweka maombolezo yake ndugu jamaa na marafiki kwa sehemu moja, na kuweza kuzitangaza hisia zake za uchungu na shukrani pia akizirudisha kwa umma mzima ambaye walikuwa wakimupenda ama wakimsherehekea kwa pamoja Dida. Na hii imewafanya baadhi ya wengi waguswe na hilo tukio, kwa sababu wamesema Mista Champagne ameweza kutandika sehemu ya maombolezo. Na hii pia niseme kwamba utaipata ndani ya Panoramani TV. Niite KUBE_DRAMA, asante.